Habarini za asubuhi. Yeah. Kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. Monica George Apollo, ni mkuu wa idara ya watoto katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, lakini pia ni daktari bingwa wa watoto na ni daktari bingwa wa watoto, daktari bingwa mbobezi wa watoto wa magonjwa ya homoni kama kisukari na waliozaliwa na jinsia tata na homoni zingine kama thyroid na zinginezo, na watoto wa nene kupitiliza pia. Kwa hiyo sasa hivi tunakizungumzia haya magonjwa mawili makubwa, ni ambayo ya kwanza ni kwa lugha ya kitaalamu inaitwa gastroschisis na ya pili inaitwa ni anorectal malformations. Gastroschisis ni ugonjwa ambayo mtoto anazaliwa na utumbo nje. UTUMBO unatoka kwenye upande wa karibu na kitovu, kunakuwa kuna tundu ambalo linaruhusu ule utumbo ambao utakuwa kuwa ndani unatoka nje. Kwa hiyo kama mtoto akizaliwa hivyo, tunajua kabisa kwamba hilo ni tatizo na mtu hawezi kuishi na utumbo ukiwa nje katika hali ya kawaida. Na hizo anorectal malformations mara nyingi mtu anakuwa anazaliwa bila njia ya haja kubwa. Yaani anazaliwa tu, sehemu zingine anaweza akawa vizuri, lakini anakuwa njia ya haja kubwa hana. Na kama tunavyofahamu, mtu pia hawezi kuishi wakati hana njia ya haja kubwa. Kwa hiyo ndio maana hapo lazima afanyiwe upasuaji wa haraka kutengenezewa njia mbadala ya kutoa haja kubwa. Kwa hiyo tukizungumzia dalili zake ni kwamba inaweza kagundulika mapema kabisa kama mama akihudhuria kliniki mapema akafanyiwa ultrasound. Ultrasound ya mtoto wakati wa ujauzito inaonyesha kama mtoto ana mgongo wazi, kichwa kijafunga, ubongo uko nje au utumbo uko nje, inaonyesha. Kwa hiyo katika gastroschisis ni rahisi tu mgonjwa mama akihudhuria kliniki mapema akafanyiwa uchunguzi ataweza kuonekana. Lakini akichelewa pia akijifungua unaonekana kwamba huyu mtoto amezaliwa utumbo uko nje au hana njia ya haja kubwa. Kwa hiyo sababu za kwa nini mtoto anazaliwa hivyo bado haziko moja kwa moja, kwamba labda kuna tatizo lolote ambalo mama amefanya au hajafanya kusababisha mtoto anakazaliwa na tatizo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunawahudumia, lakini hakuna sababu kwamba anaweza akazuia. Mpaka kama miaka 4-5 iliyopita hawa watoto ilikuwa ni kwamba wakizaliwa wote wanafariki, kwa sababu tulikuwa bado hakuna utaalamu wa kuweza kuwawezesha waweze kukaa vizuri. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tuna huo utaalamu, wanawekewa hiyo mifuko na utumbo unakuwa unavutwa taratibu mpaka unakuja unaingia ndani. Kwa hiyo kwa sasa hivi matokeo ni mazuri sana. Tunachowaomba tu ni kwamba waweze kugundua mapema. Ukishagundua mapema, mtoto akazaliwa kwenye kituo cha afya chenye uwezo wa kumhudumia, ni rahisi sana. Yaani huyo mtoto ni rahisi sana kuweza kumhudumia na kumsave maisha yake. Lakini anapozaliwa mbali labda na kituo cha afya chenye uwezo wa kufanya hayo matibabu, ule muda ambao anapoteza utumbo uko nje, kama tunavyojua environment yetu sio sterile, ina maambukizi mengi au ina bakteria wengi pia. Wakishaingia, hata ukimwekea mfuko, matibabu yake yanakuwa kidogo ni shida, hata uponyaji wake unaleta changamoto. Kwa hiyo tungependa wajue mapema ili aweze kuzaliwa kwenye kituo cha afya chenye uwezo wa kuweka hiyo mifuko, kuepuka changamoto za kupata maambukizi. Maambukizi anaweza akapata hata baada ya kuwekewa, lakini kidogo yanakuwa yamepungua na uwezekano wa yeye kuwa saved unakuwa mkubwa. Lakini labda tungependa kutoa wito tu kwamba jamani, tunaomba watu wote, wadau wote waunge mkono kampeni hii, kwa sababu kweli itapunguza sana vifo vya watoto wachanga. Kama tunavyojua kwa sasa hivi takwimu zetu bado kwenye vifo vya watoto wachanga tuko juu. Kwa hiyo pamoja na hizi malformations zinachangia kwa kiasi kikubwa kwenye vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo tukisaidia kuwaondoa hawa ambao kabisa kuna uwezekano wa kuwasave ni 100%, tutapunguza sana idadi ya vifo vya watoto wachanga. Na kitu kingine ni wajawazito, jamani, wahudhurie clinic mapema, ajue kabisa anataka kuangalia kitu gani ili aweze kusaidika mapema, amlete mtoto mapema.
Kuhusu gharama za matibabu, nafikiri ili tusiongee kwa muda mrefu, nitamwachia Dr. Zaituni pia atazungumzia. Asante.
Asante sana Dr. Monica.
Mtangazaji, kama nilivyotambulishwa, naitwa Dr. Zaituni Bokhari, daktari bingwa mbobezi wa watoto wadogo Hospitali ya Taifa Muhimbili. Awali ya yote kwanza tunaishukuru sana EFM kwanza kwa kuona umuhimu wa kuweza kufanya fundraising specifically kwa ajili ya hawa watoto wa gastroschisis na watoto wanaozaliwa bila kuwa na njia ya haja kubwa. Nitaanza na moja, maanake ni matatizo mawili tofauti. Nitaanza na gastroschisis. Kama alivyoeleza daktari Dr. Monica, ni mtoto anazaliwa akiwa na utumbo ukiwa nje, na sometimes sio utumbo, inaweza ikatokea ini au kiungo chochote kilichopo ndani ya tumbo kikawa kiko nje, kinakuwa wazi kabisa bila kufunikwa na ngozi yoyote. Hili tatizo ni kubwa kwa katika nchi yetu ya Tanzania. Watoto hawa walikuwa wakizaliwa wote wanakufa. Survival rate tunasema ni 100%. Lakini ukiangalia katika nchi zilizoendelea survival rate ya watoto ni 100%. Yaani watoto wanaokufa ni only 4%. Kwa hiyo tukasema yani hii tatizo, na sisi sio Tanzania tu, ni ukanda mzima wa jangwa la Sahara, kwamba hawa watoto mortality ni very high. Kwa hiyo tukaangalia tafiti, tukafanya tafiti ambayo tafiti ilijumuisha Hospitali ya Taifa Muhimbili na hospitali nyingine 7 kutoka nchi za Afrika, sisi tukiwa mmojawapo. Kwa hiyo kuangalia tatizo nini, kwa nini sisi tunapata 100% mortality rate na nchi zilizoendelea wanakuwa na 100% survival rate. Tukaona wenzetu sisi tunatumia njia mbadala ambazo tunasema improvised kwa kizungu, kwamba yani tuna mtoto akizaliwa na utumbo nje, tunachukua mifuko kama ule mfuko wa kuwekea urine bag, ndio tulikuwa tunamwekea mtoto akizaliwa katika utumbo wake. Sasa ile urine bag mwenyewe hata ukishika texture yake ni ngumu, ikipigwa kidogo na upepo, ikikaa baada ya muda fulani inakuwa ngumu zaidi, inatatuka, utumbo unajitokeza. Kwa hiyo ile hardness ya ule mfuko sometimes unakuwa unachana utumbo, utumbo unatoka nje tena. Kwa hiyo mortality, mtoto anakuwa hawezi kusurvive. Kwa hiyo tulikwenda hivyo kwa muda mrefu sana. Baada ya kufanya tafiti ndio tukaanza kuwawekea watoto silo bag kama miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo toka tumeanza kuweka hizi silo bag tukaona matokeo chanya, watoto wanaanza kupata ile survival rate inaongezeka. Kwa hiyo sisi baada ya kumaliza ile study kubwa ambayo tulikuwa tunafanya na nchi nyingine, sisi kama Muhimbili National Hospital tukasema hapana, hii isibaki Muhimbili tu, kwa sababu Muhimbili tunapokea wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania, hospitali takribani zote Tanzania nzima, kesi ikiwa ngumu complicated wanaileta Muhimbili. Kwa hiyo tukasema hapana, inabidi sisi tufundishe na mikoa mingine ili nao waweze kusurvivisha hawa watoto, kwa sababu kama nilivyoeleza awali, hapa Muhimbili tulikuwa hatujawahi kusurvivisha mtoto wa utumbo nje. Kule mikoani ndio kabisa walikuwa wakimwona, yani walikuwa hata hope kidogo hawana, yani hawafanyi chochote, hawamgusi, wanasema hapana, huyu mtoto atakufa. Lakini tukafanikiwa kufundisha Dar es Salaam, tulianza na Dar es Salaam, tukaita hospitali zote za mkoa, Amana, Mwananyamala, Temeke na zile ambazo zinapata wagonjwa ambazo zinatuletea Muhimbili na Tumbi, tukawafundisha jinsi gani ya kumtekea mtoto toka anazaliwa mwenye huu utumbo ukiwa nje mpaka anafika hospitali kubwa. Kwa hiyo tukawafundisha na wao wakaanza sasa kupata pia matokeo chanya. Kwa hiyo nao wakaanza kusurvivisha. Tukatoka Dar es Salaam tukaenda kwenye hospitali ya Bugando Mwanza. Mwanza tukaenda, wakaita hospitali zao zile za pembezoni, tukafundisha. Tukaenda Mbeya tukafundisha, Kigoma, Tabora, Mtwara tukafundisha. Kwa hiyo so far hii mikoa yote ambayo tumeifundisha, yani sasa hivi hawa watoto wanaozaliwa wanakuwa wana survive kutokana na huyu mifuko. Lakini hii mifuko inaitwa silo bag. Hii silo bag hii mifuko yake sasa hivi tunaipata kwa urahisi kwa sababu Tafiti hii tumefanya sisi, tunafanya sisi Tanzania, lakini tuliomba msaada ya kupata mifuko hii kwa kutoka Ujerumani. Kwa hiyo tunaendelea kupata hii mifuko kutoka Ujerumani kwa sababu hii tafiti inaendelea mpaka huu ni mwaka wa pili sasa toka tunafanya tafiti, kwa sababu tafiti ni kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo kila tunapofundisha tunawaendeleza, tunawapa na hii mifuko. Lakini mfuko mmoja bei yake ni, ukija kwa dola ni dola 30 mpaka 33 USD. Kwa hela ya Kitanzania 60 mpaka 66 nafikiri tukiangalia reti za dola. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani Mtanzania wa kawaida kuweza kununua huu mfuko. Nafikiri wote tunajuana Watanzania hali zetu. Kwa hiyo wito wangu kubwa kwa Watanzania, yani hili tatizo sisi inabidi tu, hawa watoto hawawezi kuja kusema na kusema jamani tunaomba msaada, lakini we should speak for them. Sisi ndio wasemaji wao, sisi ndio tunawasemea. Kwa hiyo kwa niaba ya hawa watoto ambao wanazaliwa na tatizo hili, kwa hiyo ningeomba Watanzania waguswe na hili kwa ajili kuwasaidia ili kununua hii mifuko, badala ya kuwa wenzetu Wajerumani wanatusaidia sisi, sasa Watanzania wenyewe tuguswe na kuweza kuwasaidia watoto hawa.
Daktari, nilikuwa na swali lingine la nyongeza hapo, bado hujajibu lile la operation inagharimu kiasi gani kwa watoto wa namna hii, na kwa ufupi pia tuweze kufahamu hii mifuko unayoizungumza unabadilishwa mara ngapi kwa siku?
Asante sana kwa swali zuri. Hii mifuko hii gastroschisis, kwa bahati nzuri ukiuweka mara moja katika ule utumbo ambao uko nje, unakuwa ni mara moja tu mpaka utumbo wote unaingia ndani, kwa sababu nikiuweka pale katika ule utumbo ambao uko nje, kwa hiyo kila siku mimi kazi yangu nakuwa narudisha taratibu, narudisha taratibu, kwa sababu unaweka, unafata ule utumbo unavokaa, unafata ile gravitational force. Kwa hiyo unakuwa unashuka taratibu taratibu mpaka unaingia ndani. Ukiingia ndani unakuja kuufunga. Na hii ni mtoto hapelekwi theater, mtoto anafanyiwa pale pale kwenye NICU, Neonatal Intensive Care Unit, mpaka utumbo wote unaingia. Tunasema non surgical sutureless silo bag replacement, yaani mtoto haingii kabisa theater, na ndio maana inapunguza hata ile mortality rate ya vifo vya hawa watoto, kwa sababu sisi zamani watoto hawa wote lazima tulikuwa tunawapeleka theater. Hata huo mfuko ambao tulikuwa tuna wa kuimprovise lazima tukauwekee theater, tuushonee pembezoni mwenye ngozi ya mtoto mule, mtoto apewe dawa ya usingizi. Sasa imagine huyu mtoto ametoka let's say Mtwara, amekuja kwanza ile stress tu ya safari, kwamba kwa yeye ni mtoto mdogo amezaliwa tu, anaanza kuja labda na ambulance mpaka anafika pale, mtoto kachoka. Kwa hiyo itabidi utachukua muda like siku moja siku mbili kumfanyia resuscitation mpaka yule mtoto awe sawa. Kwa hiyo utagundua mtoto labda siku ya tatu ya nne ndio anapelekwa theater. Kwa hiyo hiyo peke yake pia ni changamoto, kwa sababu the more utumbo unavyokaa nje vile wazi, the more ndio utumbo unavyozidi kuvimba. Kwa hiyo matokeo yake, hata matokeo huwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo gharama ni zile za ule mfuko tu ambao ni dola 33, 66,000 ya Kitanzania, na zile gharama za kukaa hospitali, lakini pia inapunguza sana sana.
66.
Na ya operation ya upasuaji?
Ya, kama ukimpeleka kwenye upasuaji huyu mtoto kwa hesabu ni 900,000 ya Kitanzania kumpeleka theater, gharama zake.
Na upasuaji ni kwenye ile ya
Sawa.
Sorry, labda wakati mwingine unachomoka mfuko,
njia kubwa, ile njia kubwa
Yes, ndio nataka
kwa hiyo
si ndio ya upasuaji.
niongelee.
tunabadilisha, au akipata infection pia unatolewa unabadilishwa. Kwa hiyo kama kuna changamoto yoyote, labda mfuko umechomoka unabadilishwa, au kama amepata infection pia unabadilishwa ili utumbo usafishwe, then afu urudishiwe.
Asante daktari kwa maelezo hayo. Pengine kuna lingine unataka kumalizia kabla tujaendelea?
Nataka nielezee hii ya pili sasa, mtoto kuzaliwa njia ya haja kubwa.
Sawa.
Sasa hii mtoto tunasema anorectal malformation, wale watoto ambao wanazaliwa kwa hawana njia ya haja kubwa. Hii kwa kweli ina changamoto kubwa, kama alivyosema Dr. Monica, tunawawekea kwa njia mbadala ambayo tunasema colostomy, ile njia mbadala ili aweze kupata choo. Lakini katika hiyo njia mbadala kunakuwa na mifuko maalum ambayo unaiweka pale, choo kinaingia kinatoka, ambayo kwa siku mtu anaweza akabadilisha kama mifuko mitatu mpaka minne.
Kwa sababu kile choo cha hapa kinakuwa kinajitokea tu, ni mama kunakuwa anamsafisha. Lakini ni Watanzania wachache sana ambao wanaweza kuafford. Naweza kusema ni only 25% ya Watanzania ambao wanaweza kuafford kununua hii mifuko ambayo ni tunaita colostomy bag. Na hii wamama wanatumia sana kwa uzoefu, wanachana kanga, wanakata vipande vipande, au mtu anachukua ile diaper zile, labda kwa wale pia wenye uwezo kidogo, anakata ile diaper mara mbili au mara tatu, anakuwa ndo anaweka kwenye ile sehemu ya haja kubwa ambayo ni mbadala iliyowekwa katika ubavu wa kushoto. Sasa hii operation yake kwanza ya kuweka tu ile tundu ili mtoto aweze kupata ni 1,000,000 mpaka 1,500,000 kwa operation yake ya kawaida. Na hiyo sio operation ya kwanza. Huyu mtoto huyu atakuwa na operation kama tatu. Ya kwanza ni kuutoa ule utumbo ambao ni mbadala. Alafu ya pili unaenda sasa kuitengeneza ile njia maalum ya haja kubwa. Alafu ya tatu ile njia uliyoitengeneza mara ya mwanzo unaenda kuifunga ili aweze kutumia njia yake mpya, au tunasema neo anal opening aitumie. Kwa hiyo operation tuseme ni tatu, ambazo ukiangalia gharama yake, gharama ni kubwa, 1.5 kwa ile ya kumwekea pale, na kufanya ile sasa piece up yenyewe ni 2,000,000 mpaka 2,500,000. Kwa hiyo na kuja kurudishia utumbo wa kawaida hiyo ni kama ni 900,000. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unaona ni kiasi gani pesa ni nyingi. Lakini huu mfuko huu ambao anawekewa huyu mtoto kwa hela ya Kitanzania una gharimu takriban 20,000 mpaka 25,000 za Kitanzania. Na hili tatizo la watoto wanaozaliwa
Bila njia.
bila njia ya haja kubwa ni kubwa, ni common. Yani katika zile top 10 disease za watoto wanaolazwa katika wodi ya upasuaji ya watoto iko among the top kwa hao watoto wanaozaliwa kwenye njia bila kuwa na njia ya haja kubwa. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa Watanzania, watu wengi huwa wanapata taharuki akizaa mtoto ambaye hana njia ya haja kubwa, like anaona kwamba kama vile ndio mwisho. Lakini mimi napenda kuwahakikishia kwamba mtoto akizaliwa na njia bila kuwa na njia ya haja kubwa, ili ni tatizo lipo na ni common, watoto wengi wanapata, lakini linatibika. Linatibika, na wasisite kwenda kwenye vituo vya afya, watasaidika. Na sasa hivi kuna utaalamu wa kisasa kabisa, hasa kwa watoto wa kike wale ambao wanazaliwa hawana njia ya haja kubwa, lakini bahati mbaya ile njia ya haja kubwa huwa inakuwa imefunguka kwenye uke. Wale huwa tunaweza kuwafanyia bila hata kuwawekea colostomy. Tunafanya moja kwa moja, tunawatobolea njia yao, tunaishusha pale chini, mtoto anaweza kutumia ile njia bila hata kupelekwa theater. Kwa hiyo anakuwa ameepuka zile gharama nyingine. Kwa hiyo Watanzania, nilikuwa naomba sana kwa dhati pia tuwasaidie hawa watoto ambao ni wengi na wanahitaji msaada wa sisi Watanzania. Asanteni sana.
Asante sana. Kwa muhtasari, kwanza akitueleza Mtoto Day Out ilianza lini, huu ni msimu wa ngapi, na kwa nini sasa hivi wamechagua kusaidia wale watoto ambao wanazaliwa utumbo ukiwa nje au wenye changamoto katika njia ya haja kubwa. Karibu sana Dina Marious.
Okay. Habari za asubuhi. Mko poa? Mko fiti? Karibuni sana EFM, karibuni sana kwenye uzinduzi wa mbio hizi tunaziita Fun Run kwa ajili ya watoto, ikiletwa kwenu na Mtoto Day Out kwa kushirikiana na EFM. Mimi ni Dina Marious, mnanifahamu kwenye uandishi, utangazaji. Nafikiri mwakani nitakuwa natimiza miaka 20 kwenye kazi hii hapa. Hilo ni jambo lingine, litakuwa na mambo mengine, ila leo tunawatazama watoto. Miaka 7 sasa tunafanya event za watoto kupitia Mtoto Events iliyobeba Mtoto Day Out, ambayo tulipata maono ya kwamba wazazi wengi ikifika wakati wa kwenda out na watoto hawajui watoto wawapeleke wapi, na hata maeneo ambayo watoto wanapelekwa kuna mfumo fulani umetengenezwa ambao unakuwa na gharama nyingi za mzazi. Mtoto akicheza hiki analipa, akicheza hiki analipa, akicheza hiki analipa. Kwa hiyo sisi tukasema at least mara mbili kwa mwaka watoto wawe na tamasha lao kubwa, kama ambavyo wazazi mna matamasha yenu kila siku. Mna matamasha Jumatatu mpaka Jumapili.
Lakini la watoto ni lipi? Ndio tukaja na Mtoto Day Out, kwamba mtoto anatolewa out, sio wewe mzazi ndio unatoka out, yani mzazi unamtoa mtoto out akacheze akafurahi. Tunashukuru ni tamasha ambalo limepokelewa sana na wazazi. Tunalifanyaga mwezi June shule zikifunga, na mwezi Disemba pia likizo kubwa, na watoto wanalitambua, wanalijua. Yani shule ikifunga tamasha ni moja la watoto, Mtoto Day Out. Watoto wanatoka maeneo mengi ya Tanzania, Shinyanga, Musoma, Bukoba, Kagera, Zanzibar, Tanga, Kilimanjaro, wanakusanyika sehemu moja ambayo tumeiandaa, na huwa tunakusanya watoto zaidi ya 3,000 kwa pamoja. Watoto zaidi ya 3,000 wanakuja pale kucheza, wanashinda zawadi nyingi ikiwemo ada za shule, stationery za shule, uniforms na magari, baskeli. Yani huwa ni tamasha la kuvutia sana. Kwa hiyo tunawakaribisha mje mlishuhudie kwa mara nyingine tena. Sasa wakati tunaendelea kuwasherehesha watoto kufurahi na kuenjoy, kiingilio chetu huwa ni kidogo, tunafanyaga 5,000, ila tunawakusanyia michezo yote, yani mchezo yote unayoikuta pale mtoto halipi, yeye ana kazi yake ni kubiringita tu mpaka anavyoondoka. Sasa mwaka wetu wa 7 tukaona huko tunakokwenda, hebu tusaidie watoto wenye uhitaji. Kuna watoto ambao wangependa kuja kujumuika na wengine kucheza, lakini kutokana na matatizo ya kiafya hawawezi kuwa hapa, au wazazi wao wangependa kuwaleta, labda wapo mahospitali wakihangaika nao. Hebu tufanye kitu kwa ajili ya mtoto. Hizi events tukifanya huwa lazima tuhusishe vituo vya watoto yatima. Huwa wanaletwa watoto wale wenye uhitaji, wanacheza, wanakula, wanarudishwa nyumbani. Lakini kwenye upande wa changamoto za kiafya tulikuwa hatujatazama. Kwa hiyo tukaenda hospitali ya Muhimbili, tukakutana na Dr. Zaituni. Atakuja kuzungumza baadaye. Akatuelezea changamoto ambazo watoto wanazipitia pale za kiafya. Dr. Zaituni ni dokta bingwa kabisa wa upasuaji wa watoto pale Muhimbili. Ndio tukakutana na hili tatizo ambalo linakuwa sasa hivi kwa kasi la watoto kuzaliwa bila njia ya haja kubwa na watoto kuzaliwa utumbo nje. Yaani mtoto anazaliwa leo, Dr. Zaituni hujambeba yule mdoli, umemsahau. Ehe. Yaani mtoto anazaliwa lakini utumbo, tumbo ni kama liko nje, utumbo uko nje na vitu vingine kama maini nini vinakuwa viko wazi. Sasa huwezi kuelewa kama hujakutana na hiyo situation eh. Namna ya kumsaidia yule mtoto vitu virudi vijiunge huwa ni gharama sana. Kuna mbinu za kijadi zinatumika pale na kuna mbinu za kidaktari za kihospitali na vifaa. Sasa ikija kwenye vile vifaa vyenyewe huwa ni shughuli kweli kweli. Na ndio maana wazazi wengi wakati mwingine hawafikii ile destiny ya mtoto kupona na kuunga na kuwa sawa. Kuna vitu ukikosea akapata infection inakuwa ni kipengele. Lakini pia kwenye mtoto kuzaliwa na njia ambayo ni hana njia ya haja kubwa. Mtoto anazaliwa pale hana njia ya haja kubwa. Uelewa sasa wa mzazi kuelewa kwamba mtoto anaweza akapelekwa hospitali, akafanyiwa matibabu, akapasuliwa, ikafika muda akafanyiwa operation. Hicho nacho ni kipengele. Uelewa na matibabu yenyewe na upasuaji wenyewe na vifaa ambavyo mzazi anatakiwa awe navyo sasa, kwa sababu mtoto anakujaga anapasuliwa hapa, ndio inakuwa njia ya haja kubwa. Kuna kitu kinatakiwa kiwekwe hapa ambacho kinaingiza ule uchafu. Wazazi maisha duni, uelewa, wakati mwingine yule mtoto anaweza akaishia vile mpaka utu uzima. Tunaonaga, simeshakutana na mtu anakufungulia hapa, lakini ni kwa sababu kuna vitu vingi havijafanyika vya kimatibabu. Sasa sisi tuko hapa kufanyaje? Tuko hapa kwanza kwa kushirikiana na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili na EFM ku create awareness, wazazi na jamii kwa ujumla kuelewa ili tatizo lipoje na linatibika, isipokuwa tu matibabu yake sasa ndio hizo operation, na yule mtoto uwe na subra ya kumsaidia mpaka aje kuweza kukaa sawa. Na pia vifaa ambavyo vinatumika ni very very expensive. Dokta tuliongea naye akatuambia na alituonyesha vifaa ambavyo hicho kifaa cha kuzuia tu ule utumbo ukae, after some time paunge parudi utumbo ukae ndani, hicho kifaa kinauzwa 60,000. Sasa jamii ya Kitanzania na wazazi atakuwa navyo vingapi vya 60,000 wakati anamlea yule mtoto? Lakini dokta akatuhakikishia kwamba vinapatikana na pale Muhimbili vitakuwa vinapatikana bure, tukiweza kuvikusanya wazazi watakuwa wanapewa Wakati amefanyiwa operation au wakati ule mtoto amezaliwa na hiyo situation, anapewa bure mpaka mtoto wake akae sawa. Na mtoto ambaye amezaliwa na njia ya bila njia ya haja kubwa, naye kuna namna ana kifaa anatakiwa kuwa nacho baada ya kutobolewa, njia yake ya haja kubwa inakuwa iko hapa mpaka aje kuchanwa sasa ile yenyewe itengenezwe. Kuna kifaa anakuwa nacho, mfuko ambao unapitisha haja kubwa, nao unauzwa 25,000. Kwa hiyo maisha ambayo mtoto atakuwa anaishi hivyo mpaka aje afanyiwe operation kubwa ya kukaa sawa, ni kifaa ambacho anatakiwa awe nacho na sio kikae. Unajua haja kubwa ikishatoka inabidi itolewe, kitupwe, asafishwe. Navyo hivi vikiwa vinapatikana, hawa wazazi watakuwa wanapatiwa hivi vifaa bure. Kwa hiyo tukasema sisi kama Mtoto Day Out, acha tuichukue hii cause, tuilete kwenye jamii na tuifanyie campaign na tuweze kukusanya hivi vifaa ili hawa wazazi wanaopata hizi situation wao wanapata hivi vifaa bure bila kuvinunua. 25,000 imagine, au 60,000, bado mtoto mwenyewe hajafanyiwa operation, ni gharama kubwa sana. Kwa leo, ndugu waandishi wa habari, tuko hapa kuwajulisha tutafanya fun run kwa ajili ya mbio za watoto na wazazi. Oh, jamani, nisamehe. Kwa ajili sasa ya kukusanya pesa tutakazokwenda kuchangia kununua hivi vifaa, na wazazi Tanzania nzima watakaokuwa wanapatikana watoto wana hizi situation watakuwa wanapata hivi vifaa free. Kwa ndo lengo la sisi kuwaita hapa mtufikishie habari hii, na tunawashukuru NIC ambao tumeungana nao leo na marketing director wa NIC bosi wangu hapa Karim Meshak, nao wameungana nasi katika mbio hizi na kuweza kufanikisha zoezi hili. Lakini nataka ndugu waandishi mtufikishie salamu zetu, habari yote hii kwa Watanzania ambao wataweza kushirikiana na sisi kuweza kukusanya pesa tununue hivi vifaa. Vifaa ambavyo tunategemea kuweza kuvinunua, mfano ile mifuko ina lugha yake kitaalamu, dokta atavieleza vizuri, ya watoto ambao wanazaliwa na utumbo nje, tunatamani tuweze kukusanya vifuko zaidi ya 2000. Sawa? Na wale ambao wana mifuko ile ya kuhifadhia haja kubwa baada ya kutobolewa tumbo kama njia ya kupitishia haja kubwa, nayo zaidi ya 2000. Kwa hiyo tukijaliwa, Mwenyezi Mungu akitupa hiyo neema, tukusanye zaidi ya milioni 200 za kuweza kununua hivi vifaa kwa kushirikiana na wadau wetu wa Tanzania, EFM Media, Muhimbili Hospital, na tuweze kufanikisha. Lakini mbio ndo hizo, watoto watakimbia, wazazi. Kuna wakati tulikuwa tushazizungumzia, wazazi walishaanza kununua tickets za watoto kushiriki, lakini kuna vitu vikawa vijakaa sawa. Kwa hiyo ndo tunarudi, ni kampeni ambayo tutairun kuanzia mwezi wa 9 mpaka Disemba 14 ndo kilele ambacho ndo hizo mbio zitafanyika. It's a fun run. Unajua watoto huwezi kuwakimbiza keke keke, ni fun run ambayo kilomita zenyewe za kitotototo, kilomita 2, kilomita 2.5 mpaka kilomita 5, kwa sababu kuna watoto wa miaka 2 mpaka miaka 14 hapa. Kuna wao miaka 10 kuendelea wana pumzi kidogo, wanaweza wakafika mpaka kilomita 5. Kwa hiyo itakuwa nzuri, itakuwa ya kipekee, itakuwa ya aina yake, lakini lengo kuu ni hilo, kuwashika watoto ambao wana hizo changamoto ambazo nimezieleza. Naomba nimkaribishe bosi wangu Dennis Busulwa, our director wa marketing here, azungumze.
Asante sana. Habari za asubuhi ndugu zangu, na karibuni sana EFM, makao makuu ya Waswahili. Kama kituo tunayo furaha sana kushirikiana na Mtoto Day Out. Wakati tunapanga mipango yetu ya mwaka 2024 kwa upande wa afya, tuliamua kama kituo kumlenga mwanamke na mtoto, mama na mtoto. Wengi mnatujua kwa mambo ya kuhabarisha na kuburudisha, lakini tunafanya initiatives kubwa kwa upande wa welfare ya wale wanaotusikiliza, na kwa mwaka 2024 tulitarget kwamba kwa upande wa afya tutadili na mama na mtoto. Kama mnakumbuka, mwezi wa 7 tulifanya kampeni kubwa kwa ajili ya kutoa vifaa Vya kina mama wajawazito zinaitwa delivery kits, I think ndo lugha yenyewe, madaktari wapo watasema vizuri, nafikiri zinaitwa delivery kits. Tuliweza kukusanya delivery kits 10,000 na mpaka leo hii tumezisambaza delivery kits 5,000 kwa wilaya ya Kisarawe na wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Bado tunazo delivery kits 5,000 ambazo nazo tutazisambaza kwa mikoa ya kusini. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kabisa kwamba nia yetu ya kumfikia mama na mtoto. Sasa pale unaweza ukawajumuisha wote kwa sababu wanahusika, lakini tukaona kabisa tuje sasa kwa mtoto kama mtoto. Hapo ndo tukakutana na Mtoto Day Out ambao walikuwa na initiative nzuri tu toka wanaanza, tumeizungumza. Ni kitu ambayo nafikiri tungekuwa tumekifanya hata kabla ya hiyo Desemba, lakini tulitaka mlengwa mkuu wa ndugu zetu wa Muhimbili kwanza, isiwe kwamba tunatoa kusaidia, lakini to raise pia awareness. Watu lazima wajue ili tatizo likoje, linatokea wapi, inakuwaje, tunawatreat kivipi watu wanaokutana na tatizo hili. Kwa hiyo nia yetu haikuwa kwamba tukusanye tu tugawe, hapana. Hebu tumulike kidogo, watu wajue kwa undani zaidi. Hiyo ndiyo maana EFM na TVE tumetenga miezi mitatu kuanzia mwezi huu wa 9 mpaka mwezi wa Desemba. Sasa kwa kushirikiana na Muhimbili tutatoa elimu na awareness campaign kwa ajili ya watu kwanza kufahamu ili tatizo ambalo tunalilenga kulitatua, kwa sababu usipofahamu huku mbele inawezekana usichukue hatua zinazostahili. Kwa hiyo tuta raise awareness kwa miezi hiyo mitatu, na baada ya hapo tutashirikiana na Mtoto Day Out kwa ajili ya fun run. Kwanza, I think this is the first of its kind nchini Tanzania. Sijawahi kuona mashindano marathon ya watoto. Hii ni ya kwanza kutoka kwa Mtoto Day Out. Na EFM tukiona vitu vikubwa kama hivyo tunajua wakubwa ndio tunahitajika kukaa. Ndio maana tulikuwa wepesi sana kukaa na Mtoto Day Out kama taasisi ili tufanikishe hili jambo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi kwanza ni ku raise awareness. Tutafanya hiyo campaign kwa takriban miezi mitatu kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12. Lakini jambo la pili ni kuhamasisha sasa jamii yetu, wale wadau wetu kuja kuchangia hii campaign. Target ipo tayari. Mtoto Day Out wa matarget kukusanya angalau milioni 200. Kuna marathon kubwa ambayo zina ukubwa wa miaka mingi nchini hapa na zikusanye milioni 200. Tumeshiriki sana na tunajua. Kwa hiyo hii ni target ambayo unaweza ukasema wako over ambitious, lakini inawezekana. Itawezekana kwa EFM kushiriki, kuwashawishi wadau wake kuja mbele na kuchangia hii initiative ambayo sisi tunaona ni initiative nzuri sana na tunaiunga mkono, na tuko tayari kuanza awareness kwanza, then baada ya awareness tuweze sasa kuwashawishi wadau wetu kuchangia hiyo hela ambayo imekuwa targeted kuwa raised milioni 200, na sisi tunaamini huu uwezo tunao. Sio mara ya kwanza tunafanya vitu kama hivi, tuna uhakika shilingi milioni 200 tutafanikiwa kuipata. Nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwanza kwa NIC kwa kutuunga mkono mapema kabisa. Tunawashukuru sana NIC, asante sana. Na pia niwakaribishe wadau wengine wa EFM na Mtoto Day Out wajitokeze, tushirikiane kukusanya hiyo milioni 200 kwa sababu itatusaidia kuweka vizazi vyetu vijayo kukaa salama kiafya. Asanteni sana na karibuni sana EFM na TVE.
Okay, uchangiaji upo aina mbili. Kuna uchangiaji wa kuchangia kama kampuni au mtu. Mimi sikimbii ila nachanga kupitia account number ambazo tutazitoa. Kuna ile press release ambayo tutawapatia ambayo itakuwa ina majibu yote, Lakini pia kuna uchangiaji wa kukimbia sasa, kwamba mtoto anapokimbia ndio anakuwa amechangia, na kupitia www.mtotodayout.co.tz kuna linki ambayo zinaelekeza namna ya mzazi kuingia kufanya malipo, na hiyo ni kulipia. Unachagua sasa, unachagua changia ama unachagua lipia marathon. Yani kupitia hiyo linki itakuuliza kuna swali, unachangia? Kwa hiyo utasema mimi nachangia, utaingiza kiasi ambacho unachangia, 5,000, 10,000, 2,000, 100,000, milioni. Lakini kwa yule ambaye anajisajili kwa ajili ya marathon, kuna mahali utabonyeza na kujisajili kwa ajili ya marathon, utakuwa unafanya malipo yako pale ambayo ni 35. Ndio marathon nyingi naona ndio mfumo ambao kama umewekwa tu, na sisi tunapenda tusiende juu, tucheze hapo hapo. Ukichangia 35 maanake unakuwa umemlipia mtoto wako kushiriki, na kama una watoto wengi sasa we mwenyewe utajua 35 mara ngapi. Na baada ya kuwa umechangia, taarifa zako sisi tunakuwa tunazo ili uweze kupata zile kit. Sasa hiyo ni baadaye, sasa huko mbele tunavyozidi kwenda utajua kit zako utazipata wapi za marathon, ambazo ni t-shirts, ile wanaita nini, kile kibegi kwa watoto tumeifanya more fun, tumeweka hadi vichupa vyao vile vya watoto vya maji, haiwezi kuwa kama ya watu wazima. Kiti yetu bado haijakamilika, muda unapozidi kwenda tutakuja kuiona vizuri. Lakini kila mtoto pia ambaye atashiriki atapata medo, yani atakuwa na medo yake mtoto yoyote. Na kingine, ili kuwapa watoto motisha, kuna zawadi za washiriki kwa wale ambao wanakuwa wameshinda. Sasa amekimbia kilomita 5, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, amekimbia kilomita 2, mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Zipo zawadi ambazo pia tutazitangaza muda ambavyo unazidi kwenda, kama ni pesa taslimu au ni vitu gani tutafanya kwa ajili ya hao watoto. Maswali yameisha.
Swali lingine? Hakuna swali lingine?